Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kutoka Mafinga mkoa wa Iringa na kukutanisha na mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalah amewakumbusha wanawake kutowadharau wanaume pindi wanapofanikiwa kiuchumi. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa warsha ya fursa kwa wanawake katika Chuo cha Mafunzo ya Misitu Wilayani Mufundi. Amesema wanawake wasijisahau kutekeleza majukumu ya kifamilia kwa madai ya kuboresha uchumi katika familia.
Ninaposimama mbele ya wanawake wenzangu, na mimi kama mwanamke najiona kama na nafasi kubwa ya kuwaonyesha wanawake kwamba tunao wajibu mkubwa sana ndani ya taifa hili na ndani na kwenye dunia hii ambayo Mungu ametukirimia kuishi. Na nawashukuru viongozi wa kituo hiki kwa kunipa heshima hii ya kuja kuongea na wanawake hawa wajasiriamali, lakini wachumi katika sekta hii ya misitu. Mimi nasema ni wanawake wachumi. Mchumi sio lazima uwe na degree au na PhD, lakini mimi naona ni watu wa muhimu sana, kwa sababu mmeona hakuna sababu ya kuendelea kuwa wategemezi na mkaamua kutumia muda wenu vizuri kujitafutia riziki yenu na familia zenu pia na wenza wenu. Kwa hiyo hongereni sana. Na huu usio wakati tena kwamba bwana rais wetu mwanamke wewe, sio wakati pia wa ndoa kutetereka nyumbani. Hata kama unafanya shughuli za kiuchumi, shughuli za biashara, shughuli za nini, lakini pia ukumbuke unalo jukumu la kuangalia maisha ya kule nyumbani, ambayo huwezi kutenganisha maisha ya kule nyumbani na shughuli zako zingine. Sasa baadhi yetu sisi tukajisahau, tukaanza kuwapanda pengine waume zetu vichwani, na wanawake wengine wakishapata pata visenti na nini na nini wanaanzaga kujisahau, japokuwa pia na wanaume wengine wapo korofi. Kikubwa hapo ni kuangalia tu kila mmoja anatakiwa aishi kwenye mstari upi, ili familia zitengeneze maisha bora, huku mwanamke na wewe ukitengeneza uchumi mzuri, na hivyo katika kufanya hivyo unakuwa unachangia katika pato la familia, pato la halmashauri na pato la taifa. Kwa hiyo tuwaheshimu wenza wetu nyumbani pamoja na jamii inayotuzunguka, hata kama tutakuwa na kipato kikubwa. Na hii ukiwa na nidhamu mahala popote, mahala popote ukijenga nidhamu ni chachu ya wewe kukua zaidi kutoka pale ulipokuwa kwenda ngazi nyingine nzuri zaidi. Na kwa maana hiyo, nidhamu katika matumizi ya unachokipata, nidhamu katika kuwaheshimu unaoishi nao, na nidhamu katika kuishi vizuri na jamii inayokuzunguka. Nidhamu peke yake inaweza ikakufanya wewe uwe mtu mwingine kabisa ndani ya jamii na ndani ya mazingira unaoishi. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake, nyie ni watu muhimu sana katika mkoa wetu huu wa Iringa na wilaya zetu. Nimesikia watu wako wametoka Njombe, wako wametoka Kilolo, wako wametoka Mufindi. Na tunavyoongelea swala la misitu na mazingira haya tulionayo katika wilaya zetu hizi, tunaongea katika muda mwafaka sana. Na hii nataka niseme, tusijivute, tusichelewe, twende kwa kasi ya ajabu kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo pengine hata hawa wenzetu wanaowezesha hili kongamano na sisi wenzenu serikali tunatamani tufike kule. Kwenye misitu kama mlivyosikia, kuna fursa nyingi sana, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mnaoatika miche ya parachichi, mnaweza mkaona kwamba mche mmoja kwa mfano kama kwa miaka hii miwili iliyopita ulivyokuwa na thamani kubwa, na inafikia wakati mwingine pengine mnaatika miche mnauza mpaka wateja yani wanakosa wengine, si ndio ndugu zangu? Wateja wanakosa wengine. Miche ya matunda ikiwemo hizo parachichi.
Lakini vile vile miche ya mbao, pines, mikaratusi na miche mingine ambayo inafanana na hiyo. Sasa fursa hizi, na tumepata bahati wenzetu hawa wapanda miti kibiashara wameshirikiana na serikali kuhakikisha wanaikwamua jamii hii ya Kitanzania, wanaume na tukiwemo sisi wanawake. Wamewekeza rasilimali fedha, wamewekeza rasilimali watu kuhakikisha kwamba wanashirikiana na nchi hii ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunawakwamua wanawake kiuchumi kutoka kwenye hali duni ya maisha yao, maskini, maradhi na mambo mengine, kuwapeleka katika hali bora zaidi. Nitakuwa mdau wenu wa karibu sana, kwa sababu pia mmegusa sekta muhimu sana hasa katika mkoa wetu huu wa Iringa, ikiwemo wilaya yangu ya Kilolo. Mazingira haya tulionayo katika wilaya zetu hizi Njombe, Mufindi, Kilolo na ukanda unaofanana na wilaya hizi mpaka huko Mbeya huko, ni mazingira mazuri kwa ajili ya uchumi. Hivi jamani, lazima tuelewane ndugu zangu wa Tanzania, kuendelea kubaki maskini ndani ya taifa hili ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni dhambi kuendelea kubaki maskini ndani ya taifa, hasa ukizingatia unatoka Kilolo, unatoka Mufindi, unatoka Njombe mpaka ukanda huu kule Mbeya na maeneo yote haya ukanda wa mvua za kutosha. Ukiendelea kubaki maskini kwa kipindi hiki cha rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amepokea kijiti kwa aliyekuwa rais wetu Daktari John Pombe Magufuli, na ametuambia tuendelee na kazi. Tukiendelea kubaki maskini ni dhambi kwa Mungu.
Mradi wa Panda Miti Kibiashara misingi yake mikubwa imejengwa katika mambo ya haki za binadamu, tunaziita HRBA. Na kati ya mambo makubwa ya msingi tunayoangalia ni katika kumwezesha huyu mama ambaye kwa namna moja au nyingine hajaonekana, na kwa kutokuonekana amekosa kutumia fursa zilizopo katika maeneo anayoishi, hasa katika sekta za misitu na kuweza kujiletea maendeleo yake. Kama mnavyofahamu, nyanda za juu kusini ikiwemo mikoa ya Iringa na Njombe imejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na fursa nyingi zinazotokana na mazao ya misitu. Ukienda miji kama Dar es Salaam, mbao nyingi zinazotumika, mazao mengi ya misitu yanayotumika yanatoka katika nyanda za juu ya kusini, na ambazo sisi pia tunatakiwa tuzitambue na tuweze kushiriki kikamilifu kwa ajili ya kuinua uchumi wetu pamoja na kujiletea maendeleo. Miaka ya nyuma, wilaya ya Mufindi imekuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zina mapato makubwa sana katika nchi hii, lakini chanzo chake kikubwa unaambiwa ni msitu. Sasa kumbe tukiweza kuhamasisha akina mama mkijiunga kamilifu na kushiriki kikamilifu katika fursa hizi, tunaweza tukachangia katika pato la taifa maradufu na zaidi ya hapo. Kwa hiyo hiyo inawezekana.